Kuna mambo mengi katika kifungu hiki Warumi 5 mstari wa kwanza hadi wa 11. Tunaambiwa matokeo ya kwamba tumekwisha kuhesabiwa haki katika imani. Halafu tunaambiwa tuna amani na Mungu, tuna njia ya kufikia neema, yani kusimama karibu na Mungu. Halafu tunafurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu. Neno hili la kufurahi inarudiwa hapa mstari wa 3, na mnafurahi katika dhiki, halafu na mstari wa 11 twajifurahisha. Kwa hiyo tunaona ni matokeo, manufaa ya wokovu. Halafu tunaona furaha katika utukufu wa Mungu, katika dhiki, halafu na katika Mungu mwenyewe. Na utukufu wa Mungu inaweza kuwa na maana pana, lakini huenda ni pamoja na siku ya hukumu. Hapo mstari wa 3 hadi wa 5 anaeleza kwa nini tunaweza kufurahi katika dhiki, kwa sababu dhiki inaleta saburi, na saburi uthabiti wa moyo, na uthabiti wa moyo inaleta tumaini, na tumaini halita hayarishi. Kwa sababu gani? Pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Okay, pendo la Mungu ndani ya moyo kwa njia ya Roho, kwa hiyo halitahayarishi, yani tutavumilia, tutalindwa, tutakuwa na Mungu mpaka mwisho. Na jambo hili inarudiwa katika sura ya 8 mwisho mwisho. Jambo hili la kwamba tunaweza kufurahi dhiki kwa sababu tumaini halita hayarishi, yani Roho Mtakatifu tulipewa na pendo la Mungu lina miminwa. Tunaona hapa, na hii inazungumzia upendo au pendo, kwa sababu Mungu alionyesha pendo lake. Lakini si tu, lakini kwa sababu ya upendo sasa kuna nini wakati ujao. Njia nzuri ya kuelewa sehemu hii 6 hadi 10 ni kufikiria jambo la wakati. Kwa hiyo hapa tunaona mstari wa 6, kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu, Kristo alikufa. Kwa hii ni wakati wa zamani. Halafu mstari wa 7 ni mfano tu. Mstari wa 8, bali Mungu alionyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi, tena zamani. Mstari wa 9 sasa, basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Kwa hii tukiisha kuhesabiwa haki ni sasa, lakini tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye ni wakati ujao. Okay, na tena mstari wa 10, kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa naye, hii ni zamani. Zaidi sana baada ya kupatanishwa tutaokolewa wakati ujao. Kwa hiyo kumbuka, tulikuwa tunazungumzia jambo la kwamba tunaweza kufurahi dhiki, tumaini halitahayarishi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya vile Mungu alivyofanya zamani, na kwa sababu hiyo hali yetu ya sasa na nini kitatokea wakati ujao. Kwa zamani Yesu alikufa kwa ajili yetu, na sasa tumehesabiwa haki au tumepatanishwa.
Halafu wakati ujao nini? Kuokolewa. Okay, njia nyingine ya kuangalia ni kufikiri hali yetu Yesu alipotufia. Tunaambiwa mstari wa 6, hapo tulipokuwa hatuna nguvu, Kristo alikufa kwa ajili ya waovu. Mstari wa 8, Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa wenye dhambi. Kwa hiyo tayari tunaona hali yetu Kristo alipotufia, hatuna nguvu, waovu, wenye dhambi. Halafu hapo chini mstari wa 10, tulipokuwa adui. Kwa hiyo Yesu alikufa kwa ajili yetu wakati tulipokuwa hatuna nguvu, waovu, wenye dhambi na adui. Kwa sababu hiyo tumehesabiwa haki na tumepatanishwa. Tumehesabiwa haki na tumepatanishwa, yani tuna amani na Mungu. Halafu na kwa sababu hiyo, kwa sababu ya kifo cha Yesu, kwa sababu tumehesabiwa haki na amani, na kupewa amani, kupatanishwa, tutaokolewa na ghadhabu, halafu tutaokolewa katika uzima wake. Tutaokolewa. Na hii ya kuokolewa ni hakika kwa sababu gani? Uaminifu wa Mungu, tumekwisha hesabiwa haki, lakini kwa sababu ya hii hali yetu wakati Yesu alipokufa, waovu, wenye dhambi, alikufa kwa ajili yetu na tulipokuwa adui. Na ikiwa alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa mambo hayo, sasa ikiwa tumehesabiwa haki na kupatanishwa naye, zaidi sana tutaokolewa. Zaidi sana tutaokolewa. Zaidi sana tutaokolewa. Lazima, hakika. Kwa hiyo tunaweza kuwa na furahi katika Mungu aliyefanya mambo hayo yote, na hata katika dhiki na hata katika utukufu wa Mungu, maana tutaokolewa siku ile ya hukumu.